Dr. Mwinyi tangu barabara ya Bububu ilivyojengwa na Kajima, sio wadogo wakatumia Aboud Jumbe, hakuna kiongozi alikuwa anathubutu kutaka kuitia mkono kutokana na kosti. Hivi Dr. Mwinyi leo anaipiga mchi ile barabara, anavunja majengo, analipa ili kurahisisha. Wewe unajua adha ya njia ya Bububu. Hivi leo kweli wananchi utakuja kuambia huyu mtu mwizi? Angalia miradi yote inafanyika, si maskuli, kila kitu Dr. Mwinyi anafanya. Barabara zote, barabara ya Magomeni kuja zako mjini, barabara 4 anajenga. Barabara ya Amani kuja Biziredi, kisha piga X anajenga. Barabara ya Bububu ndio kiunganishi baina mjini na kaskazini, anaweka nje. Hivi kweli jamani, binadamu sometimes kweli tufanye siasa, lakini uhalisia unatakiwa useme ukweli. Tuache kwenye swala la masoko. Nadhani nimezungumza kwenye masoko kwa upana zaidi.
Okay.
Lakini kuna kitu chengine leo nikasema wananchi wetu watustahimilie kidogo, maana lazima tuwafahamishe,
Wanasema lazima unyoshe maelezo.
lazima tunyoshe maelezo. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nilisikitika sana. Kiongozi anasema Dr. Mwinyi kajenga kwa pesa alizopewa na Mama Samia. Hivi Mama Samia anaweza akatoa pesa zisizo kwenye utaratibu? Haiwezekani. Rais wa Jamhuri ya Muungano anaongozwa na katiba na sheria. Zanzibar 64. Zanzibar ilikuwa ni sovereignty kamili kabisa. 64 tukakubaliana na Tanganyika tuunde dola moja inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar mamlaka yake ikiwemo ya mahusiano ya kimataifa, ikiwemo mashirikiano ya kimataifa, ambayo inaiwezesha Zanzibar kuweza kukopa, shafahamu, na kufanya shughuli zake za kimataifa kama kawaida. Sovereignty yetu ya Zanzibar na sovereignty ya Tanganyika tukaziunganisha, tukawa na sovereignty moja, tukawa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake ni nini? Zanzibar inapokuwa ina miradi yake ya maendeleo, ikitaka miradi ya maendeleo yake kuitafutia fedha kimataifa, inapitia kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano. Serikali ya Jamhuri ya Muungano inapotaka kukopa jambo lolote kwa miradi ya Tanzania bara na Zanzibar, inakaa na SMZ, bwana we, tunataka kukopa kiasi kadhaa, wewe huko kwenye miradi yako unataka nini? Zanzibar inapeleka. Sisi katika mkopo ambao Tanzania itakaokopa ama itakopoa, sisi tuna miradi hii na hii. Na ndio maana ukiangalia sheria, anayekopa kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano, lakini anakaa na Zanzibar kuwauliza, Zanzibar mna mahitaji gani ama mna miradi gani mnaitaka mpate mikopo? Sasa watu wafahamu. Na chengine, Zanzibar ikija msaada na mkopo wowote kwa jina la Jamhuri ya Muungano, Zanzibar ina sehemu yake. 64 tulikuwa tunapata 4.5. Sasa hivi juzi mabadiliko kutokana na population imekuwa, Zanzibar kipindi tunaongea tulikuwa kama watu 400,000 tu. Population imekuwa, miradi imekuwa mingi. Sasa hivi tumetoka katika 4.5 tunaelekea 9% mgao. Nataka kuzungumza fedha ambazo walizozungumza, maana wasimfitinishe Rais wa Jamhuri ya Muungano akaonekana labda kama anachukua pesa tu anawapa Zanzibar. Ni wrong kusema hivyo. Dr. Samia anafuata taratibu na sheria za katiba ya Jamhuri ya Muungano. Baada ya COVID, dunia nzima ilipigwa na COVID. Baada ya COVID, IMF na World Bank ikazikopesha nchi zote fedha ili kuboost chumi zao. Tanzania ikapata mkopo kwa masharti nafuu. Sasa kama kawaida, Zanzibar ikapewa portion yake. Maana kitu chochote kikija misaada ya kibajeti kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar ina sehemu yake. Baada ya Zanzibar kupewa sehemu yake, ndio ikajenga mashule kwa wakati wa mwanzo, mashule 9, ikajenga hizo hospitali, ikajenga na miradi mingine. Sawa? Pia ikaweka fedha za kuwakopesha hivyo vikundi wanaosema pesa zote tuwape watu wakope, wakazalishe mboga wapeleke kwenye mahoteli. Zaidi ya bilioni 50 zimewekwa CRDB, wananchi wanaenda kukopa tu. Huyo ndo Dr. Mwinyi. Sasa fedha alizopewa Dr. Mwinyi kazitumia vizuri, kaekeza kwenye afya, kaekeza kwenye elimu kwa awamu ya kwanza na katika miundombinu mingine. Na ndio maana ukaona hata kwenye sekta ya elimu, ukiacha hizo za COVID, tuwaulize sasa hivi, haya Dr. Mwinyi anajenga shule nyingine 21, pesa kapewa nani? Anajenga flyover, anajenga miradi mbalimbali. Sasa ni kuwataka kuwaaminisha watu, sivyo?
Serikali inapofanya budget inatenga budget ya miradi ya maendeleo, inatenga budget kwa shughuli kawaida za serikali, lakini inatenga fedha za kulipa madeni. Na kila Tanzania inapolipa madeni, Zanzibar inapeleka sehemu yake kwa kile ambacho kilichokopa kwa ajili ya Zanzibar.